You deserve all the honor because you are holy. Oh, Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are holy, holy, you are holy. Oh, Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are holy, you are holy, you are holy.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kuendelea kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya ibada ya Morning Glory au masifa ya asubuhi, mahali ambapo tunapata kutafakari na kujifunza na kuona na kujitafakari na kuona ni namna gani ambavyo tunamhitaji Mungu katika maisha yetu na namna gani ambavyo Mungu anapenda tujifunze vitu vipya vyenye kutuimarisha maisha yetu ya kiimani ili tuweze kufanikiwa kuishi maisha ya mafanikio katika ulimwengu ambapo tupo, au tufanikiwe katika maisha ya ulimwengu wa mwili. Basi nikukaribishe katika ibada hii na tuianze katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, kama nilivyotangulia kusema kwamba huu ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tumekuwa navyo vya Morning Glory, na hasa katika wiki hii tunaendelea kujifunza juu ya aina za malango ya kiroho, na tumezungumza kwenye aina mbalimbali vipindi vilivyopita. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza, usiache kusubscribe na usiache kurudi na kuangalia vipindi vilivyokwisha tangulia kufundishwa. Na leo hii tunaelekea kujifunza lango lingine au aina nyingine ya lango linaitwa lango madhabahu. Lango liitwalo madhabahu. Katika dini ya Kikristo, madhabahu ni makutano kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Makutano kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa kiroho tunafahamu kwamba madhabahu ni zaidi ya jiwe au meza au kitu kilichojengwa kwa udongo au kilichojengwa kwa glass, kwa kioo, au muundo wa kimwili fulani. Ni zaidi ya hivyo vitu vyote. Ingawa watu ukiingia kwenye nyumba za ibada utakuta wamepamba vizuri, wameweka misalaba, panawaka mishumaa na vitu kama hivyo. Lakini natamani uone kwamba madhabahu ni zaidi ya hivyo vitu. Hivyo vitu ni vitu vya kimwili ambavyo vinasaidia kutupa picha kwa mbali angalau kuweza kuiona, kwa sababu madhabahu si tu vile vitu. Maana yake madhabahu ni uwepo wa nguvu wa yule mwenye madhabahu ambaye tunamwekea ile madhabahu ili sisi tukakutana naye hapo. Na kwa lugha rahisi ningesema ni lango la kiroho ambalo linatuunganisha sisi wanadamu na ulimwengu wa roho, lakini mbili, linatuunganisha lango la kiroho sisi wanadamu na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliye mwenye haki na mwenye neema na mwenye baraka na rehema. Lakini pia ni lango la kiroho linaloweza kutuunganisha na ulimwengu wa roho wa giza. Ni lango la kiroho pia, jambo la nne, linalotuunganisha na shetani. Kwa wale wote ambao hawajamwamini Yesu Kristo, unaweza ukakuta lango hilo, madhabahu ziko za Mungu na ziko madhabahu za kishetani. Kwa hiyo zote kazi yake ni kutuunganisha na ulimwengu au na miungu na mamlaka na wakuu wa giza, ama kutuunganisha na kiti cha enzi cha Mungu. Lakini pia linaunganisha mtu na Mungu na miungu, au mtu kama nilivyosema na shetani. Na ningetumia tu jambo moja hapa, ni kahadithi tu kadogo kakutusaidia kuweza kuelewa somo hili. Ni hadithi ya chumba kidogo katika hospitali moja kubwa. Inasemekana kwamba kulikuwa na hospitali moja kubwa, na katika hospitali hiyo kulikuwa na chumba kidogo.
Kilichojengwa na kilichokuwa kimewekwa kwenye kona fulani hivyo, mahala ambapo watu walikuwa wanaenda kusali. Chumba hiki kilijulikana kama chumba cha maombi au chumba cha sala. Kilikuwa kimepambwa kwa madirisha au tungesema mapazia makubwa yaliyoachia mwanga wa jua ili uweze kuingia wakati ule wa asubuhi na kujaza pia nafasi ya mwangaza wenye ambao ni ishara ya matumaini katika kile chumba. Na kulikuwa pia na kitu kilichojengwa mfano wa mimbara, lakini pia kulikuwa na kitu kingine ambacho kilikuwa ndani yake ambacho kilikuwa kama meza, mahali ambapo ilisimama viliwekwa mishumaa na vitambaa vilivyoashiria na vilivyokuwa na ishara ya Roho Mtakatifu na msalaba. Na hapo madaktari, wauguzi na wagonjwa na wapendwa wao walipata muda wa kutafakari, kuomba na kutafuta faraja kwa Mungu. Na madhabahu hii ilikuwa zaidi ya sehemu ya kimwili, kwa sababu ilikuwa ni lango la kiroho ambalo liliruhusu mawazo, liliruhusu mahitaji, liliruhusu maombi ya watu kuconnect na nguvu za miungu, nguvu ya Mungu zaidi ya kuta zile za hospitali. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa na kwamba hospitali ipo, lakini katikati ya hospitali walijenga mahali ambapo walipatenga ili watu wao wanaenda kukutana na Mungu. Licha ya kwamba walikuwepo madaktari bingwa, walikuwepo watu wazuri, vifaa vizuri, mawodi yaliyo mazuri, lakini bado uongozi wa ile hospitali ukaona umuhimu kujenga mahali ambapo watu wataweza kukutana na Mungu wao. Na hii ni ishara nzuri sana ndugu zangu. Ningesema hawa wenye hospitali walijua ya kwamba kuna vitu wanaweza wakafanya wao. Wao wanaweza kuonyesha tatizo, wao wanaweza kuonyesha vitu mbalimbali vya kutibu, lakini anayeponya ni Mungu. Na mara moja, wakati mwingine kulikuwa na daktari mmoja ambaye alikuwa ni mgeni aliyeitwa Sofia. Alikuwa amechoka na kuzidiwa na hali ngumu ya kazi yake na msongo wa mawazo mkubwa kwa sababu ya changamoto za familia yake. Lakini siku moja baada tu ya zamu ndefu na yenye changamoto, unajua kwa madaktari na manesi wanajua changamoto zake, lakini alijikuta yeye akiingia katika kile chumba cha maombi. Alipokaribia katika ile madhabahu, alihisi kama mzigo mkubwa ulikuwa moyoni mwake ulianza kama vile kupungua. Yaani alianza kuona mazingira kama vile ni mahali amefika, anatakiwa kusema, anatakiwa kuongea, anatakiwa kutua mizigo yake. Sofia kwa mara moja alifanya jambo la kiimani kwa kupiga magoti mbele ya madhabahu, kanyosha mikono yake na kuanza kuomba. Alimwomba Mungu kwa ajili ya wagonjwa wake, kwa ajili ya nguvu na hekima na kwa amani ya akili yake, lakini kipekee sana akimwomba Mungu aweze kumsaidia. Alipokuwa akisali, alihisi uwepo wa amani isiyoelezeka ukimzunguka, ukikaa ndani yake, ukishuka, huku akijisikia kijasho chembamba. Ilikuwa kama vile sauti ya kimya ilimwambia ndani ya moyo wake, anasikia sauti ikisema, hapa katika lango hili la kiroho upo usalama. Katika lango la kiroho utakutana na Mungu. Katika lango la kiroho shida zako, mizigo yako, Mungu ana uwezo wa kuichukua. Jambo hili lilimshangaza sana Sofia, kwa sababu kama daktari na kama mtu ambaye ni mtu mtaalam, anajiuliza, hajawahi kukutana na vitu vya namna hii, kwamba anasikia sauti ndani yake. Angetegemea kusikia sauti nje, alafu ni sauti inayomwambia kwa mamlaka, lakini inashughulika na mizigo yake. Alishangaa sana. Na siku zilipoendelea kupita, Sofia alianza kutembelea sana kile chumba. Si unajua, ukishagundua hapa ndio tiba yangu ilipo, bila shaka hautaacha kwenda. Kwa hiyo akawa anaenda mara kwa mara kuomba, lakini pia alijifunza kuacha hofu na wasiwasi wake kwenye madhabahu. Maana yake alijifunza kuacha pia matatizo ya familia yake kwenye madhabahu. Alijifunza sana kuacha pia mizigo na mateso ya wagonjwa wake katika ile Lakini pia alijifunza kuwaombea watu ambao walikuja hospitali ambao madawa ya hospitali na utaalamu wa kisayansi ulikuwa hauna majibu haya moja kwa moja juu ya matatizo yao. Na aligundua kuwa madhabahu ilikuwa zaidi ya sehemu ya kutoa maombi au ya kupeleka maombi, lakini pia aligundua kwamba ilikuwa ni mahali pa kupokea, mahali pa kujazwa nguvu mpya, mahali pa kujazwa tumaini jipya, mahali pa kupewa vitu ambavyo huwezi ukavipata hapa duniani. Hata kama ungelikuwa ni tajiri namna gani, hutaweza kuipata amani ambayo inatokea, inapita kwenye madhabahu ya Mungu. Hata kama ungekuwa ni mtu maarufu kiasi gani, lakini hutaweza kupata uponyaji huo mahali popote duniani mpaka umefika kwenye madhabahu. Na hapa ningetamani sana kuzungumza zaidi, lakini ngoja nimalize hii story ya Sofia. Sofia anatuonyesha hadithi yake ilienea sana katika hospitali ile, na wengi waligundua umuhimu wa madhabahu ya kile chumba kama lango la kiroho. Kwa hiyo kuna watu wengine hata hawakuwa ni dini ya Sofia, wakawa wanaenda kuomba, na wakiomba Mungu alikuwa anawatendea. Wengi waliona kama pale kulikuwa na daraja la ajabu lililoweza kuunganisha ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho, ulimwengu unaonekana, ulimwengu usioonekana, lakini ulio halisi, mahali ambapo matumaini makubwa ambayo hayakuhitaji counseling yalipatikana wazi bila hata malipo, lakini pia mahali ambapo uponyaji usioweza kupotea ulipatikana katika ile madhabahu. Na madhabahu katika chumba cha maombi ile ikawa ishara ya nguvu ya imani na matumaini, ishara ya nguvu ya imani na matumaini. Watu walipata imani kubwa ya kumwomba Mungu. Watu walijifunza kuweka mizigo yake kwa Mungu. Watu walijifunza kuweka matumaini yao katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ilikuwa ni kumbusho kwamba hata katika nyakati za shida na maumivu, hata katika shida, katika wakati wa mahangaiko, kuna lango la kiroho. Ndugu msikilizaji, hapa ndipo nilipotamani sana uweze kuona hii habari ya Sofia. Kuna lango linalotuunganisha na nguvu kubwa ambayo inaweza ikatutoa kwenye mashaka, nguvu kubwa ambayo inaweza ikatutoa kwenye magonjwa, nguvu kubwa inaweza ikatutoa katika kukata tamaa, nguvu kubwa ambayo inaweza ikatutoa katika kuchoka, nguvu kubwa ambayo inaweza ikatutoa katika kukata tamaa. Kuna mahali katika lango hili ambalo linaitwa madhabahu, ni mahali ambapo hata ukimpeleka mtoto wako anayesumbua, ambaye shetani amemteka, uwe na uhakika hii madhabahu ina nguvu kubwa ya kuweza kumwokoa huyu mtoto. Na hebu ngoja tuangalie pia mambo machache tu ambayo yanaweza yakatusaidia katika kutafakari habari hii ya Sofia. Jambo la kwanza ni kwamba madhabahu ni nafasi ya ushirika na Mungu. Kwenye madhabahu yoyote, ndugu msikilizaji, ni mahali ambapo tunapata ushirika. Madhabahu katika, kwa mfano, Agano la Kale ilikuwa ni mahali pa kutoa sadaka, sawa, lakini sadaka za wanyama ndio kwa Mungu. Hii ilikuwa njia ya kuwasiliana na Mungu kwa ajili ya kutubu dhambi, kwa ajili ya kufuta makosa, lakini pia kutafuta msamaha. Kuna mambo mengi ambayo yako katika maisha yetu, tunahitaji ushirika na Mungu. Sijui wewe unapokuwa umekosa, unapokuwa umemkosea mwingine, unapokuwa moyo umebeba vitu vizito kama Sofia, sijui unapeleka kwa nani, lakini ukipeleka na kuambia kwenye madhabahu, vinaweza kunyonywa muda huo huo, kwa sababu Biblia inatuambia, Yesu anasema, leteni, leteni kwangu mizigo yote ninyi mnaolemewa. Wakati mwingine umelemewa kwa sababu ya familia, umelemewa kwa sababu ya madeni, umelemewa kwa sababu ya kesi iko polisi au iko mahakamani. Unaweza kuwa umelemewa kwa sababu ya watu, unalemewa kwa sababu ya majaribu. Ninakushauri hapo hapo chumbani kwako, kama ni kwenye gari lako, kama ni hapo bafuni, kama ni hapo kwenye jiko lako, piga magoti, asimama au omba. Liko tumaini kubwa sana unapoifesi madhabahu ya Mungu, unapomwamini huyu Mungu ambaye anaweza kutenda mambo makubwa. Na kwa hiyo madhabahu ilikuwa tu lango la kumkaribia Mungu kwa Kristo leo madhabahu inawakilisha mahali pa ibada, mahali pa maombi, mahali pa kushiriki mwili na damu ya Yesu, mahali pa kuweza kupeleka sadaka zetu, na mahali ambapo sasa tunaona si mahali tu pa kawaida, lakini ni mahali ambapo Yesu yupo na anaishi. Tunapokaribia madhabahu tunakutana na Mungu kwa njia ya imani, na pia tunakutana na Mungu kwa njia ya sisi kujitoa mbele zake. Lakini pia madhabahu kama alama ya dhabihu na kujitoa. Madhabahu ni mahali ambapo inatarajiwa kupokea, kupeleka sadaka zetu, matoleo yetu. Mpaka leo tuna nafasi ya kwenda kumshukuru Mungu kwa matoleo mbalimbali. Madhabahu inaashiria dhabihu, inaashiria kwamba hapa mahala lazima, maana yake madhabahu kawaida inadai pia kwamba hapa lazima sadaka itolewe. Sasa katika Agano la Kale wanyama walitolewa kama dhabihu kwa Mungu. Hii pia tunaona kabisa ilikuwa ni ishara ya kujitoa kwa Mungu. Maana yake mwanadamu anajitolea kwa Mungu na kutafuta upatanisho. Ndugu zangu, mpaka leo bado tunahitaji kuwa karibu na Mungu. Ndio tumepatanishwa kupitia Yesu Kristo, lakini tunahitaji kuendelea kuwa karibu na Mungu. Maana yake tunahitaji kuendelea kuwa karibu na madhabahu ya Mungu. Na kwa Wakristo madhabahu inawakilisha dhabihu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona kwamba katika madhabahu inahitajika sadaka, kwetu sisi tunaona sadaka nambari 1 ambayo ilikwisha kutolewa, iliyotolewa anaitwa mwana kondoo wa Mungu ambaye alipigwa kwa ajili yetu, alipigwa ili abebe masikitiko yetu, alipigwa ili abebe magonjwa yetu, alipigwa ili abebe kila namna ya mzigo wetu. Tunaona Yesu Kristo ndiyo sadaka ambayo ilitolewa pale msalabani. Na msalaba kwa sasa ningetamani uone kwa namna ya tofauti. Msalaba ndio madhabahu, mahali ambapo Yesu alipelekwa, mahali ambapo safari ya mwisho ya mkombozi Yesu Kristo ilikuwa, na damu yake ilimwagika katika kama dhabihu ya ukombozi. Na tunapokaribia madhabahu sasa, tunakumbushwa kuhusu dhabihu hii kuu inaitwa Yesu. Katika maisha yako ndugu msikilizaji, ufahamu kabisa sadaka ya Yesu, sadaka ya mwana kondoo wa Mungu ndiyo sadaka pekee yenye nguvu kubwa sana kwenye madhabahu yoyote katika ulimwengu wa roho. Hiyo sadaka ya mwana kondoo ikipita mahali popote kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu, uwe na uhakika hiyo sadaka inaenda kubadilisha. Sadaka inaitwa Yesu inaenda kubadilisha vitu vingi sana, na ilitolewa mara moja, haitolewi mara nyingi. Kwa hiyo unapoenda na sadaka yako ya vitu, hiyo ni shukurani yako kumwambia Mungu asante, au hiyo ni nadhiri yako kumwambia Mungu asante, au hayo ni malimbuko yako, shukurani kwa ajili ya Mungu kukubariki kwenye mambo mbalimbali na kazi ya mikono yako. Kwa hiyo tunapopeleka sadaka zetu katika madhabahu, tujue iko sadaka iliishatangulia inaitwa Yesu. Kwa hiyo tunapoachilia, tunajua Yesu kama kuhani anapokea kwa imani. Lakini madhabahu kama nafasi ya kusafishwa na kutakaswa. Kumbuka siku zote unaposogea kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake unahitaji utakaso. Maana yake unasema, Mungu, mimi ni mchafu, naomba unisafishe. Ndio maana kulikuwa zinatolewa sadaka mbalimbali kwa ajili ya upatanisho na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo madhabahu, maana yake madhabahu yetu sasa tunapoenda tujue kabisa ya kwamba kwa kwetu wa Kristo madhabahu inawakilisha nafasi ya kujitakasa na kusafishwa. Tunapokaribia tu madhabahu, tunakiri dhambi zetu na kutafuta msamaha. Ni lango la kuingia katika uwepo wa Mungu aliye mtakatifu. Maana huwezi ukaenda kwa Mungu ukiwa mchafu unless umeamua kutubu dhambi zako. Lakini madhabahu pia ni kama nafasi ya kukutana na uwepo wa Mungu. This is the very interesting part. Mahali ndio mahali ambapo unakutana na uwepo wa Mungu. Ndio unaweza ukakutana na mahali popote. Kumbuka hata rais wa nchi hakutani na watu kila eneo. Kuna mahali fulani anakutana nao. Hata wale watu ambao wana fedha, matajiri, hawakutani na wenzao kila mahali. Kuna mahali huwa wanakutana. Kwa hiyo special point au eneo la kukutana na Mungu lina mata sana, kwa sababu eneo hilo Mungu anayeachilia uwepo wake. Kila anayekuja pale atakutana na huo uwepo wake, kwa sababu Mungu angeamua kuachia uwepo wake kila Eneo kungekuwa kizaazaa, lakini kwa wale wanaomtegemea ameamua kuachia katika madhabahu yake ambayo ni ishara ya kimwili. Madhabahu unazoziona ni ishara za kimwili ambazo zinaonyesha kiroho, zinaonyesha madhabahu ya kiroho, mahali ambapo Mungu anapokea dhabihu zake. Na katika Agano la Kale Mungu alionekana mara nyingi kwenye madhabahu, na wakati mwingine makuhani walikuwa wakiingia kwenye madhabahu wanaingia kwa adabu sana. Wengine walikuwa wanafungwa hadi kamba kwa sababu ilikuwa ni too dangerous kwenye madhabahu. Maana yake ambapo ukiingia na dhambi hurudi ukiwa hai, kwa sababu mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti. Tushukuru sasa Yesu alipokufa. Tunaishi katika kipindi cha neema, lakini wenzetu ilikuwa hakuna mchezo. Una dhambi yako hapo hapo, umeingia kanisani umedanganya, hapo hapo Mungu anamalizana na wewe. Na ni ukweli kwamba ni mahali ambapo Mungu alikutana na watu wake kwa nguvu ya ajabu sana, kwa udhihirisho wa ajabu sana ambao ndio tunautamani mpaka sasa uweze kudhihirika katika maisha yetu. Kwa Wakristo madhabahu iliwakilisha uwepo wa Mungu. Kwetu sisi tunajua madhabahu pale, hata kama umeiona madhabahu haina kitambaa, hata kama umeiona haina mishumaa, hata kama umeiona pengine haijajengwa vizuri, lakini be careful, ni mahali ambapo Mungu anajidhihirisha. Kwa muda wowote anaweza akajifunua kwako. Muda wowote anaweza akajifunua kwako. Na tunapokaribia madhabahu tunakutana na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini pia tunakutana na Yesu ambaye anawakilishwa na neema ya Mungu, yeye anayetutakasa, yeye anayetupa nafasi ya kusimama. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona kwamba kumbe kuingia katika madhabahu maana yake ni kuingia katika lango la Mungu, lango la kukutana na Mungu. Iko mifano mbalimbali hapa, mfano wa Nuhu alijenga madhabahu, Abrahamu alijenga madhabahu, na Yakobo pia alijenga madhabahu. Nimalize kwa mfano wa Yakobo katika Mwanzo 35 mstari wa 7 anasema, Yakobo akamjengea Mungu madhabahu mahali pale, akamwita jina lake Eli Bethel. Maana yake hili ni jina la madhabahu, lakini ni jina la Mungu, madhabahu ya Mungu, kwa maana hapo ndipo Mungu alipomtokea alipokuwa akikimbia kutoka kwa ndugu yake. Yakobo alijenga hii madhabahu, angalia, kama ishara ya uwepo wa Mungu. Anataka kuonyesha ndipo Mungu alijidhihirisha kwenye madhabahu. Kwa kufanya hivyo alionyesha kujitolea kwake kwa Mungu na imani yake. Madhabahu ilikuwa lango la kiroho ambalo Yakobo alitumia kumkaribia Mungu na kushiriki katika uwepo wake. Ndugu msikilizaji, natamani sana kuendelea, lakini nikushukuru kwa kutega sikio lako na niendelee kukusii ya kwamba mahali popote unaposikia kuna madhabahu. Leo sijazungumza habari ya madhabahu, zinaweza zikawa na maagano, zinaweza zikawa na kuvunja vitu mbalimbali, lakini mahali popote ukiona kuna madhabahu, kumbuka mahali ambapo kuna madhabahu usipachezee, kwa sababu hujui Mungu aliye nyuma ya ile madhabahu ana nguvu kiasi gani. Kuna achana na hii miungu ambayo ipo tu na yenyewe ina nguvu yake, lakini huyu Mungu ukiona kuna mahali watu wanamtaja Yesu, ukiona mahali wanamtaja Roho Mtakatifu, kwenye hiyo madhabahu wanamtaja Mungu Baba, uwe very careful. Hata kuongea kwako, hata kuwaza kwako, Mungu huyo hanaga mchezo. Jitahidi sana kuonyesha heshima yako kwa Mungu aliye hai, hata kama hapo mahali unapaona ni pa kawaida, lakini don't take it easy. Ni mahali ambapo ni lango kubwa, linaweza likakupoteza, linaweza likakuinua, linaweza likakumaliza, linaweza likakufisha. Sikuambii hivi kukutisha, lakini nakuambia ili uweze kujua madhabahu ni lango la kiroho. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Tusaidie kuheshimu madhabahu zako, na tunajua ya kwamba wewe umetuwekea hizi ni ishara za kimwili, lakini zinazoonyesha vitu vya kiroho. Na kwa hiyo Mungu tusaidie kujitambua kuanzia mioyoni mwetu, si kwa kuangalia zile ishara zilizo katika madhabahu, lakini ni kwa kuangalia wewe uliye mmiliki wa hizo madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo naomba msaidie kila anayepeleka haja yake katika madhabahu akutane na majibu, akutane na muujiza wako, akutane na uso wako, akutane na nguvu zako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Bwana Mungu akubariki na kulinda, kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya machache tukiamini, amen.